Ni Alhamisi ya Julai 11, ni kukaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti mbalimbali ya michezo pamoja na burudani ambayo yametufikia hii siku ya leo. Kubwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hii siku ya leo rasmi kabisa wanaondoka kuelekea kambini ambayo kambi yao iko nchini Misri, na hii siku ya leo Simba Sports Club wanaondoka na kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi yao kama walivyokuwa wamezungumza. Lakini kwingineko ni kwamba Simba Sports Club jana imefanya usajili mkubwa sana. Huu wenyewe wanasema ni usajili kiwango cha CAF, mara wengine wanasema ni usajili wa kiwango cha kombe la dunia, kwa sababu mchezaji ambaye wamemsajili hapo siku ya jana ni mchezaji ambaye anacheza kwenye timu ya taifa ya Ghana. Nikukaribisha sana na mkononi mwangu na magazeti mengi sana ambayo yamesheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Itakuwa ni vyema zaidi ukinambia unanisikiliza ukiwa wapi habari hizi ambazo zinakujia, basi utanishirikisha unasikiliza ukiwa wapi taarifa hizi za magazeti ya michezo pamoja na burudani. Na kwa kuanza basi tunaanza gazeti Mwanasport ambayo anasema Simba mguu pande, kikosi kupaa leo, Kapombe afunguka, lakini Okra mbona fresh tu, lakini kamatia juu kwa juu. Kiombo anasema ya kwamba tulieni, nitawaonyesha mimi ni nani. Lakini kwingineko Nabi ashusha surprise Yanga, ni mafundi wawili wa CAF. Huyo ni kocha wa Yanga ameshusha vifaa vipya vya Yanga. Simba na Yanga za kabana ko, mnyama amtambulisha Okra huku ujio wa Star Aziz Ki ukiendelea. Lakini gazeti la Sports Extra linasema kazi ndiyo imeanza, Okra atambulishwa rasmi Simba Sports Club, milioni 349 za husika kumshusha. Huyu ni mshambuliaji ambaye amesajiliwa na kutambulishwa hapo siku ya jana, ambaye ni Augustine Okra kutokea nchini Ghana, ameweza kutambulishwa rasmi na wekundu wa Msimbazi Simba, huku tukiambiwa milioni 349 zimetumika kumleta ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Mayele aja na staili mpya, asisitiza anaizindua kwa Simba ngao ya jamii. Lakini kiungo Mnigeria Simba Sports Club amfungia kazi Jonas Mkude. Kocha Zoran aanza na washambuliaji kwanza. Huyu ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Zoran Mark anaanza na washambuliaji kwanza. Lakini kwingineko gazeti la Habari Leo nasema mkali wa mabao atua Simba, lakini Prison ya baki ligi kuu bara. Hawa ni Tanzania Prison wanajelajela wameweza kufanikisha kusalia kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya kucheza playoff na kuweza kushinda na hivyo basi kuendelea kuwepo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Gazeti wa Machinga Sports yenyewe nasema welcome Okra, huyu ni star kutokea nchini Ghana ambaye ametambulishwa siku ya jana na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Augustine Okra rasmi kabisa ameweza kutua ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba yamtambulisha jembe jipya kutoka nchini Ghana, ndo huyo ambaye ni Augustine Okra. Lakini Sterling akwea pipa kuelekea Marekani kujiunga na Chelsea. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Manchester City Raheem Sterling ameweza kusajiliwa rasmi kabisa na kikosi cha Chelsea. Na kufikia hapa tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti ya hii siku ya leo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku. Itakuwa ni vyema zaidi ukiniambia unapata taarifa hizi ukiwa wapi, ukiwa mkoa gani, itakuwa inapendeza zaidi. Asante sana na ukawe na siku njema.